Somebody that without him, all of us will not be happy.
Kuna mtu ambaye pasipo yeye sisi wote hatutakuwa na furaha.
Apostle said something
Apostle amesema neno kuhusu wokovu,
about salvation. The joy of salvation,
furaha ya wokovu,
and do you have salvation joy?
na wewe kuwa na furaha ya huo wokovu.
Are you hearing me now?
Mnanisikia?
The person that brought this salvation to us,
Mtu aliyetuletea sisi wokovu, jina lake ni Yesu Kristo.
his name is Jesus Christ. I think you should clap for Jesus now.
Nadhani tumpigie Yesu makofi.
So this morning, I want you to see something about Jesus.
Kwa hiyo asubuhi ya leo nataka uone kitu kwa habari ya Yesu.
Maybe you have seen it before, but you are going to see it in a different way today.
Labda umewahi kukiona kabla, lakini utakiona kwa namna ya tofauti.
Because harvest
Swala la mavuno
will be impossible
yatakuwa hayawezekani pasipo Yesu Kristo.
without Jesus Christ. So this morning, I want to show you the door
Kwa hiyo asubuhi ya leo nataka nikuonyeshe mlango
to anything that you want on this earth.
kwa juu ya chochote unachokihitaji katika dunia hii.
The door to harvest, the door to your breakthrough, the door to your breakthrough,
Mlango wa mavuno, mlango kwa ajili ya mpenyo wako, mlango kwa ajili ya baraka zako
the door to your blessings, the door to your health,
na kwa ajili ya afya yako, mlango kwa ajili ya afya yako,
the door to your health, the door to your forwardness.
mlango kwa ajili ya kwenda kwako mbele.
And if you listen carefully, something is going to happen in your life.
Na ukisikiliza kwa makini, kuna jambo litatokea katika maisha yako.
So please turn your Bibles with me
Kwa hiyo fungua Biblia yako pamoja nami
to John chapter 10 verse 9.
katika kitabu cha Yohana sura ya 10 na mstari wa 9.
John chapter 10 verse 9.
Yohana 10 mstari wa 9.
This scripture was not a story.
Andiko hili haikuwa simulizi.
It was not somebody that spoke it.
Sio kama kuna mtu alisema.
It was not somebody that explained it
Sio kama kuna mtu alilielezea
or somebody that reported it.
au mtu aliyetoa taarifa.
It was Jesus Christ that spoke here, and he said, I am the door.
Alikuwa ni Yesu Kristo aliyesema hapa na akasema, mimi ndimi mlango.
After that word, there is something called semicolon. I am the door, then there is semicolon.
Mimi ni mlango.
Then I went to dig deeper. I went to search.
Kwa hiyo nikaenda kutafuta kwenye kina.
Then I found out in Aramaic or in Greek,
Nikagundua katika Kiaramaiki na Kiyunani,
the Greek Bible,
Biblia ya Kiyunani
when he said, I am the door,
inaposema mimi ni mlango,
it was full stop.
ilikuwa pana kituo.
I am the door.
Mimi ni mlango.
I am the door.
Mimi ndimi mlango.
He didn't say, I am a door.
Hakusema mimi ni mlango wowote.
Thank you, mama. Mpigie makofi hapo. Unajua kama yuko smart, utaweza kutafsiri Kiingereza mpaka mtu Kiswahili. Huyo uko smart, mama yuko smart. Hallelujah. He didn't say, I am a door.
Hakusema mimi ni mlango wowote.
Because the truth is, even in this auditorium, if I can quickly count, there are like 6 doors or 7 or 8.
Kwa sababu ukweli ni kwamba hata katika ukumbi huu kuna kama kwa kuhesabu haraka haraka miaka kama saba, milango kama 7 au 8.
Many doors.
Milango mingi.
Jesus is not many doors.
Yesu hakuwa ni milango mingi.
He's the door.
Ni mlango maalumu.
I am the door.
Mimi ndimi mlango.
He said, by me, if any man enter in,
Kama mtu akiingia kwa mimi au kwangu,
if any man enter in, he shall be saved
mtu akiingia kwa mimi ataokoka.
and shall go in and out
Ataingia na kutoka naye atapata malisho.
and find pasture. Oh, hallelujah.
Hallelujah.
I want us to read it in English first.
Tutasoma kwa Kiingereza kwanza.
And you are going to read it very loud.
Na mtasoma kwa sauti sana.
If you read it very loud, we read it once. If you don't read it very loud, we read it like 10 times.
Mkisoma kwa sauti tunasoma mara moja, mkisoma polepole tunarudia hata mara 10.
In English. Are you ready?
Kwa Kiingereza tuko tayari?
And don't rush.
Na usifanye haraka.
Read it the way it is written there.
Soma kama ilivyoandikwa kwa kufuata vituo.
1, 2, read.
Me, if Any man enter in, he shall be saved, and shall go in and out and find pasture.
God bless you. In Kiswahili.
Mungu awabariki. Kiswahili,
In Kiswahili. Are we ready?
tuko tayari?
Moja, mbili, soma.
Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho.
Heavenly Father, we thank you
Baba wa mbinguni, tunakushukuru
for the enlightenment of your word,
kwa ajili ya nuru iliyopo katika neno lako,
for the breakthrough that you have brought to us, for this conference of Penuel.
kwa upenyo uliotuletea katika kongamano la Penueli.
As we stand in the service today,
Tunaposimama katika ibada leo, sema e Bwana, kwa sababu tunasikia, katika jina la Yesu Kristo, amen.
speak, O Lord, for we are hearing. In Jesus Christ's name. Amen. Jesus said, I am the door.
Yesu akasema mimi ndimi mlango, mimi ndimi mlango.
I am the door. If any man enter,
Mtu yote akiingia,
if any man enter in,
mtu yote akiingia kwa mimi, nataka muangalie hili.
now I want you to watch this. There is first entrance.
Kuna kuingia kwa mara ya kwanza.
If any man enter in,
Mtu yeyote akiingia
he shall be saved.
ataokoka.
When you see man in the Bible, man in the Bible,
Ukiona wamesema mtu katika Biblia au yeyote,
it doesn't mean a man only. It means male and female.
ina maana ni wake kwa waume, wanaume na wanawake.
So we can say if anyone enter in,
Kwa tunaweza tukasema mtu yoyote akiingia,
the person will be saved.
huyo mtu ataokoka.
Hallelujah.
Haleluya.
So I need three people
Kwa hiyo nahitaji watu watatu sasa hivi, wanaume watatu, vijana watatu haraka haraka waje hapa juu.
right now, three men, three young men. Come forward to the platform quickly. Why are you looking at me like that?
Vijana wa kiume watatu haraka.
Three people. I want you to watch this.
Nataka muangalie hili.
Thank you. Stand here. Jesus said, I am the door.
Yesu alisema mimi ndimi mlango,
If any man enter in,
mtu yeyote akiingia ataokoka.
he shall be saved. And give us that. Don't remove that scripture at all. 1 second.
Usiondoe hilo andiko, tunaomba mlirudishe.
He shall go in
Ataingia ndani na kutoka.
and go out. Let's stop there. Now, these three people that are here,
Tuishie hapo. Hawa watu watatu ambao wako hapa,
I want you to picture them as one person.
nataka upige picha kama ni mtu mmoja, sio watatu.
Waangalie kama ni mtu mmoja tu.
Look at them as one person.
Lakini unaona watu watatu, sio watu watatu, ni mtu mmoja tu.
But you see three, but they are just one.
So Jesus said, I am the door.
Yesu akasema mimi ndimi mlango.
And this person standing here, these people, what's your name?
Huyu mtu aliyesimama hapa,
Baraka.
Baraka, huyu ni Baraka.
This is Baraka. What's your name? Baraka, not Eric. Baraka. What's your name? Baraka. This three of them are Baraka.
Hawa ni Baraka, ni mtu mmoja.
One person. If anyone enter in,
Yoyote akiingia,
if Baraka enter in, watch, this is the way Jesus is.
kama Baraka akiingia, hapo ndipo Yesu alipo, ndio mlango.
Baraka enter in, Baraka is saved.
Baraka ameingia, Baraka ameokoka.
Are you hearing me now?
Mnanisikia?
Baraka is what? Is saved.
Baraka ameokoka.
Now, Baraka is saved.
Baraka ameokoka.
Go, you are saved.
Sasa umeokoka, nenda.
Don't see him as he's gone.
Usimuone kama vile ameondoka, bado yupo.
I told you Baraka is, these three are one.
Nakukumbusha kwamba hawa ni mtu mmoja.
Now Jesus now say, Baraka will come in,
Sasa Yesu anasema Baraka ataingia,
come in.
ataingia.
Can you see confusion here?
Mnaona mchanganyiko hapo?
Baraka has already entered before.
Baraka alishaingia mwanzoni.
Baraka entered and is saved.
Ameshaingia na ameokoka.
Now Baraka is coming in again.
Sasa anaingia tena.
Hallelujah. Can you see what's going on here?
Haleluya.
Then Baraka that has come in, that is in, will go out and find pastor.
Sasa huyo Baraka aliyeingia, ambaye yuko ndani sasa, atatoka na kupata malisho.
You can go now.
Unaweza kwenda.
Don't clap yet. I want you to understand this.
Nataka kwanza uelewe kabla hujapiga makofi.
How can I come in to be saved?
Nawezaje kuingia ili niokolewe?
Then how can I come in again?
Halafu naingiaje tena mara ya pili?
If I come in to be saved, I am already in.
Kama niliingia nikaokolewa, tayari niko ndani.
What is the meaning of going in again
Hasa ina maana gani ya kwamba niingie ndani tena na kutoka tena?
and going out? So I want to show you this mystery today.
Kwa nataka nionyeshe siri hii leo na itakusaidia maisha yako.
And it will help your life. The day you receive Jesus Christ, Jesus being the door, you become saved.
Siku ulipompokea Yesu Kristo, Yesu akiwa mlango, unaokolewa.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
You are saved from your head to the soles of your feet.
Umeokolewa kutokea kichwani mpaka miguuni, umeokolewa.
You are saved.
Umeokolewa.
The word to be saved here,
Na unapookolewa hapa,
no, the word to be saved here, it is a compound word.
neno kuokolewa hapa
It's a compound word.
ni neno la ujumla,
Yes, it's like a basket.
ni kama kikapu.
Everything that you need, your forgiveness is in that your salvation.
Kila unachohitaji, msamaha wako iko ndani ya wokovu.
Your moving forward, your prosperity,
Kwenda mbele kwako au mafanikio, uponyaji, kufunguliwa, hatima yako,
your healings, your deliverance, your future, your knowledge of God.
maarifa yako juu ya Mungu,
Everything is packaged in your salvation.
kila kitu kimekusanywa ndani ya furushi la wokovu.
Salvation is not one word.
Wokovu si jambo moja.
Salvation is like a basket that contains many, many things.
Wokovu ni kama kikapu ambacho kina vitu vingi ndani yake.
So when you are saved, oh hallelujah, when you are saved, you have everything.
Kwa hiyo unapookoka, haleluya, unapookoka ni kwa sasa umepata kila kitu.
You become like God.
Unakuwa kama Mungu.
You receive your original agenda.
Unapokea ule asili yako.
God made you to be like him.
Mungu alituumba kuwa kama yeye.
You cannot be like God until you are saved.
Hauwezi kuwa kama Mungu mpaka uokoke.
You cannot think like God until you are saved.
Huwezi kufikiria kama Mungu mpaka uokoke.
You cannot operate like God until you are saved.
Huwezi kufikiria kama Mungu mpaka uokoke.
If you are here today, you must take the first step.
Kama uko hapa leo, lazima uchukue hatua ya kwanza.
The first step is to go in and be saved.
Hatua ya kwanza ni kuingia na kuokolewa.
And there is no other way to be saved.
Na hakuna njia nyingine yoyote ya kuokoka.
No other door to be saved.
Hakuna mlango mwingine wowote wa wokovu.
It doesn't matter what anybody is saying.
Kwa sababu hamna, usijali mtu anakuambia nini, mtu mwingine yoyote.
It doesn't matter what anybody is saying.
Haijalishi mtu mwingine yoyote anasema nini.
Yesu peke yake anaweza kukuokoa.
It is Jesus only who can save you.
It's only Jesus that can save you.
Ni Yesu tu anayeweza kukuokoa.
Jesus is the door.
Yesu ndiye mlango.
So Baraka is saved now.
Kwa hiyo Baraka ameokoka.
He has everything.
Ana kila kitu.
He's on his way to heaven.
Yuko njiani akielekea mbinguni.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Baraka is on his way to heaven.
Baraka yuko njiani kuelekea mbinguni.
But the time has not yet come.
Lakini ule muda haujafika bado.
So he's enjoying the blessings of God.
Kwa hiyo anafurahia baraka za Mungu.
When you go in, you are supposed to be seeing God.
Unapoingia ndani, unatakiwa kumuona Mungu.
When you go in, you are supposed to be expressing God.
Unapoingia, unatakiwa kuwa unamsema Mungu.
When you go in, you are supposed to be feasting with God.
Unapoingia, unatakiwa kuwa unashereheka na Mungu.
So, you are supposed to be feasting with God.
Unatakiwa kuwa unakula karamu pamoja na Mungu.
Are you hearing me now?
Mnanisikia?
So, a saved person is a person that lives in the presence of God.
Kwa hiyo mtu aliyeokoka ni mtu anayeishi katika uwepo wa Mungu.
And that is why you need to be saved.
Na ndio maana ni lazima uokoke.
I said that's why you need to be saved.
Ndio maana unahitaji kuokoka.
If you are not saved, today don't leave this place.
Kama haujaokoka, leo usiondoke mahali hapa.
And you that you are watching over there, there is no other way to be saved.
Na nyie mnaotutazama, hakuna njia nyingine ya kuokolewa.
Jesus said, I am the door.
Yesu alisema, mimi ndimi mlango.
If you enter by me, you'll be saved.
Ukiingia kwangu utaokolewa.
Somebody say, I understand.
Mtu aniambie naelewa.
I can't hear you say, I understand.
Sema ninaelewa.
Mimi sitaendelea mpaka useme. Say, I understand. Hata kama hujaelewa, unajua nini? Mungu atakusaidia tu, kwa sababu wengi wenu unaangalia hivi hata wewe hujui anaongea nini. Kiswahili hujui, Kiingereza hujui, hata Kinyaturu hujui. Say, nimeelewa.
Say I understand.
So you understand now that Baraka is saved.
Kwa sababu umeelewa kwamba Baraka ameokoka.
Then the scripture said, Baraka shall go in.
Alafu neno linasema Baraka ataingia.
That's where my problem is.
Hapo ndo tatizo langu lilipo.
And it's not a problem.
Na sio tatizo.
We just need to open our eyes to understand.
Tunahitaji tu kufungua macho yetu tuweze kuelewa.
Write this down.
Andika wale wanaoandika.
Jesus Christ is not a prison warden.
Yesu Kristo sio askari magereza.
Jesus Christ is not a prison warden.
Yesu Kristo sio askari magereza.
So that when you go in
Kwamba unapoingia na umeokolewa, basi anakufungia hapo ndani.
and you are saved, then he locks you inside. No, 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 no.
Hapana, hapana.
You still have your freedom.
Bado una uhuru.
There is freedom in salvation.
Kuna uhuru katika wokovu.
Don't look at me like that.
Msinitizame hivyo.
There is freedom in salvation.
Kuna uhuru katika wokovu.
When you are saved, you are more free than the time that you are not saved.
Unapookolewa uko huru zaidi kuliko kabla hujaokolewa.
Because when you are saved, you come in,
Kwa sababu ukiokoka unaingia ndani, unakutana na Yesu pale, na Yesu ni Mungu na ni Roho Mtakatifu, watatu katika mmoja.
you meet Jesus there. And Jesus is God. And is the Holy Spirit. Three in one. The trichotomy, the tripartite of God.
Utatu wa Mungu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
The Father, the Son, and the Holy Spirit. They are inseparable.
Hauwezi kutenganisha.
Where you see Jesus, the Holy Spirit is there.
Unapomuona Yesu, Roho Mtakatifu yuko hapo.
Where you see Father, the Jesus is there.
Unapomuona Baba, Yesu yuko hapo.
You can't separate them.
Huwezi kutenganisha.
And that is why Jesus said, if you have seen me, you have seen the Father.
Na ndio maana Yesu akasema, mkiniona mimi mmemuona Baba.
Now, Baraka has entered in and he has seen Jesus.
Sasa Baraka ameingia na amemuona Yesu, na hapo hapo amemuona pia Baba na amemuona Roho Mtakatifu.
Automatically, he has seen the Father, he has seen the Holy Spirit. Are we together now?
Tuko pamoja.
So he is experiencing the tripartite of God.
Kwa hiyo anakutana na utatu wa Mungu.
Now, the Bible says, he shall go in.
Biblia inasema ataingia, na hapo ndio nataka kukufungua.
That is where I want to open to you. Why must he go in again whereas he's already in?
Kwa nini aingie tena mara ya pili wakati alishaingia?
To go in this time, you see, your salvation
Kuingia kwa safari hii ni katika wokovu. Wokovu wako ni tofauti
is different from the thing that you get in this world.
na vile vitu ambavyo unavipata hapa duniani.
Listen to me carefully.
Nisikilize kwa makini.
Salvation is all about heaven.
Wokovu ni kwa habari ya mbinguni tu.
Salvation is all about spiritual matter.
Wokovu ni kwa habari ya mambo ya kiroho.
Baraka that is saved now is now operating in the spiritual realm.
Huyu Baraka aliyeokoka sasa ana uwezo wa kutenda kazi katika ulimwengu wa roho.
Now, Baraka must go out
Sasa Baraka inabidi atoke kufanya mambo mengine, lakini kabla hajatoka
to do something. But before he goes out, he must come in first.
lazima aingie kwanza.
The second coming in, what is that second coming in?
Kuingia kwa mara ya pili ni maana yake nini? Kuingia mara ya pili,
To come and inquire,
kuja na kuuliza,
to come and inquire, oh Lord, what do you have for me?
kuja na kuuliza, Bwana, una nini kwa ajili yangu?
What kind of business do you want me to do?
Unataka nifanye nini?
What kind of company you want me to start?
Unataka nianze kampuni ya namna gani?
So I need your help.
Sasa nahitaji msaada wako.
Tell me what to do.
Niambie nifanye nini?
Then God will tell him.
Alafu Mungu atamwambia, alafu Baraka atatoka tena.
Then Baraka will go out. Are you hearing me now?
Mnanisikia sasa?
He has finished the second going in.
Ameshafanya kuingia kwa mara ya pili na sasa anatoka kutafuta malisho.
Then he's now going out to find pasture. The reason why many Christians,
Sababu kwa nini Wakristo wengi,
they fail to find is because they did not do the second going in.
wanashindwa kupata ni kwa sababu hawakurudi mara ya pili kwa Mungu.
You just, Waswahili wanasema kurupuka. Unaamka asubuhi unasema naanzisha hiyo biashara.
You just jump out and say, I start this business.
You don't do that.
Hutakiwi kufanya hivyo.
You don't do that.
Hutakiwi kufanya hivyo.
It is true you are born again.
Ni kweli umeokoka.
But don't look at me like that. You're born again, being saved is taking you to the original position,
Msinitazame hivyo. Mmeokoka, kuokoka ni kukurudisha katika asili yako Mungu aliyotaka.
making you to be like God, making you to be powerful.
Kukufanya uwe kama Mungu, kukufanya uwe na nguvu.
But you must do something else.
Lakini lazima ufanye kitu kingine.
When you want to go to the world,
Unapotaka kwenda kwenye kazi
ulimwenguni, When you want to go to dunia, when you want to go to the world, you need to ask God, what can I do?
Unapotaka kwenda ulimwenguni, duniani, ukitaka kwenda duniani inabidi umuulize Mungu, nifanye nini?
You don't just start a church because somebody is starting the church and making a lot of money.
Huanzi tu kanisa kwa sababu kuna mwingine ameanzisha kanisa na anapata hela nyingi.
You don't just start a business because somebody has done it and they are successful.
Huanzi tu biashara kwa sababu kuna mtu mwingine amefanya biashara akafanikiwa.
You must ask him.
Lazima umuulize yeye.
In asking him, you must go in the second time.
Katika kumuuliza yeye inakupasa uingie mara ya pili.
Now it's no more about spiritual matter.
Na saizi sio kwa ajili ya mambo ya kiroho, ni kwa ajili ya mambo ya kawaida.
It is about physical matter. You say, now I'm back here again.
Unasema sasa nimerudi tena, nataka kwenda kule duniani, kwenda katika ulimwengu wa biashara,
I need to go there into the world, into the business world, into the farming world.
katika ulimwengu wa kilimo.
How do you want me to do it?
Unataka Mungu nifanyeje?
What do you want me to do?
Unataka nifanye nini?
And then he will tell you, go
Afu atakwambia nenda ufanye hiki.
and do this. Now listen to me.
Hasa nisikilize.
Whenever God said, go and do this,
Mungu akikwambia nenda na ufanye hiki, amesimama karibu na pembeni yako.
he stands beside you. Baraka, where's Baraka?
Baraka, Baraka yuko wapi?
Original Baraka, come here.
Baraka njoo.
He will stand behind you.
Atasimama nyuma yako.
So the Baraka now has come in the second time to do what?
Sasa huyu Baraka sasa ameingia mara ya pili kufanya nini?
To be empowered.
Kutiwa nguvu.
The going in of the second one, the going in again is to be empowered to operate in the world.
Kuingia kwa mara ya pili ni kutiwa nguvu ili aweze kutenda kazi duniani.
Because if Baraka messed up, because he said, listen to me now, Baraka is no more of this world.
Kwa sababu Baraka akikosea, kwa sababu ameokoka, sasa nisikilize. Baraka si wa dunia hii tena.
It's a new person.
Ni mtu mpya.
It's a new creature.
Ni kiumbe kipya.
It's a brand new one.
Ni mpya kabisa.
It's not of this world.
Sio wa dunia hii.
That is why Jesus said in John chapter 17, they are not of this world.
Ndio maana Yesu akasema katika Yohana 17, hawa si wa ulimwengu huu.
Why?
Kwa nini?
Not everybody.
Sio kila mtu, ni wale tu waliompokea Yesu.
Only those that have received Jesus Christ. Baraka that have received Jesus Christ is not of this world.
Huyu Baraka aliyempokea Yesu Kristo sio wa dunia hii.
So how can Baraka now get up anyhow to go to the world and begin to operate?
Sasa Baraka atainukaje vyovyote vile aende duniani na kuanza kutenda kazi?
He can't operate there because in the world they do bribery and corruption.
Hataweza, kwa sababu huko duniani
Bribery and corruption, kuoga.
kuna hongo na ufisadi.
Honga, hongo. Bribery and corruption, immorality, all kind of evil things.
Kuna hongo na ufisadi na uchafu na kila namna ya mambo maovu.
So Baraka cannot succeed there.
Kwa hiyo Baraka hawezi kufanikiwa duniani.
He will try his best.
Anaweza akajaribu sana, atashindwa
He will fail because he doesn't know the principle there.
kwa sababu hajui kanuni za huko,
He doesn't have the knowledge of there.
hana maarifa ya huko.
And if he tries to have the knowledge of there,
Na akijaribu kupata maarifa ya huko
Baraka will be converted again
atageuzwa tena
to become the way he used to be before he received salvation.
kurejea kule alikokuwa kabla hajaokoka.
So Baraka now that is coming, has come here and received salvation, then coming again, what has he come to do?
Sasa Baraka amekuja akapokea wokovu, alafu anakuja tena, anakuja kufanya nini?
To be empowered.
Kutiwa nguvu.
God now said to Baraka, you go and start what they call it, restaurant.
Sasa Mungu anamwambia Baraka, sasa fanya,
Go and start a restaurant.
nenda kaanzishe mgahawa.
And he will show Baraka, there, go and start a restaurant there.
Atamuonesha Baraka, nenda kaanzishe mgahawa pale.
Baraka will say, oh, Father, but there is somebody with there's two restaurants there.
Tayari kuna migahawa miwili pale.
He said, don't worry.
Usiwe na wasiwasi.
You go there.
Wewe nenda pale pale.
So when Baraka is going, God is going with him.
Sasa Baraka anapokwenda, Mungu anakwenda pamoja naye.
Anywhere he goes, he's going with him.
Kila mahali anakokwenda anaenda pamoja naye.
And anything he touch, it's not the one touching it.
Na kila anachogusa sio yeye anayekigusa,
It's God using his hand to touch it.
ni mkono wa Mungu unagusa.
That is why the Bible says,
Na hapo ndipo Biblia inasema,
whatsoever you touch shall prosper.
chochote utakachogusa kitabarikiwa.
Anything you put your hand upon will prosper.
Kila unachoweka mkono kinabarikiwa.
There is no prosperity in your hand without Jesus Christ.
Hakuna mafanikio katika mkono wako pasipo Yesu Kristo.
It's only the hand of Jesus that can make your hand to prosper.
Ni mkono wa Yesu tu unaoweza kufanya mkono wako ufanikiwe.
God wants you to triumph in this world.
Mungu anataka ushinde katika dunia hii.
That is what the Bible says.
Ndio maana Biblia inasema
The earnest expectation of creatures waiting for the manifestations of the sons of God.
viumbe vinatarajia kufunuliwa kwa wana wa Mungu.
They are waiting. How can you demonstrate?
Wanasubiri. Utaoneshaje?
How can you Show them power? You must receive power.
Utawaoneshaje nguvu? Lazima upokee nguvu.
Because a man cannot give what he does not have.
Kwa sababu mtu hawezi kutoa asichokuwa nacho.
Being saved doesn't mean that you have power.
Kuwa umeokoka haina maana una nguvu.
Being saved means you are going to heaven.
Ukiokoka maana yake unaenda mbinguni.
Your sins are forgiven.
Dhambi zako zimesamehewa.
You are now like God.
Wewe sasa ni kama Mungu.
You are no more of this world.
Wewe sio wa dunia hii tena.
In order to have power, you have to come in again and wait upon the Lord.
Ili kuwa na nguvu, lazima urudi tena na kusubiri Bwana.
The Bible says, those that wait upon the Lord, they shall renew their strength.
Biblia inasema wale wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai.
They shall mount up with wings as eagles. Are you hearing what I'm saying now?
Unasikia ninachosema?
You have to seek God.
Inabidi umtafute Mungu.
The Bible says, seek him when he might be found.
Biblia inasema mtafute maadamu anapatikana.
You must seek him.
Unamtafuta, msikilize.
Hear from him what he wants you to do.
Anataka ufanye nini?
When you receive, you get up.
Unapopokea unainuka, halafu unakwenda.
Then you go there. When they see you outside, they say, which one is this one?
Wakikuona huko nje wasema huyu ni nani?
It doesn't look like us.
Wala haonekani kama Mungu.
You don't have to look like them because you are not like them.
Hutakiwi kuonekana kama wao, kwa sababu wewe sio kama wao.
You have somebody.
Unaye mwingine.
The Bible says, Christ in Baraka, Christ in Baraka, the hope of glory.
Biblia inasema Kristo ndani ya baraka, Kristo ndani ya baraka, tumaini la utukufu.
What is the meaning of that?
Hiyo maana yake nini?
Christ in Baraka is an expectation of good things to come.
Kristo ndani ya baraka ni tumaini la mambo mema yanayokuja.
Christ in Baraka is the expectation of good things to come.
Kristo ndani ya baraka ni tumaini la mambo mazuri yanayokuja.
So Baraka is looking for prosperity, not only for himself, but for the kingdom of God, for the people of God, for his family.
Kwa hiyo Baraka anatafuta kufanikiwa sio tu kwa ajili yake, kwa ajili ya ufalme wa Mungu, kwa watu wa Mungu, kwa familia yake.
With Jesus inside of him, he can conquer the unconquerable.
Yesu ndani yake
He can beat unbeatable.
hawezi kushindwa, hawezi kupikuka chini, anaweza kupanda visipopandika, kwa sababu Yesu yuko ndani ya Baraka.
He can mount the unmountable. Because Jesus is inside Baraka. If you believe, say amen.
Kama unaliamini sema amina.
Are we together this morning?
Tuko pamoja asubuhi ya leo.
Now, Baraka is loaded.
Baraka amejaa.
Hey, are you hearing me now? Baraka is loaded.
Baraka amejaa.
Jesus Christ, he entered first.
Yesu Kristo aliingia kwanza, na Baraka aliingia kwa Yesu
Baraka entered into Jesus first. And then he's become born again.
akazaliwa mara ya pili.
His case closed.
Kesi yake imefungwa.
Forgiveness.
Msamaha, kutakaswa,
Purified. Sanctified. Now, he has knowledge.
kutakaswa. Sasa ana maarifa.
He said, let me go back in again so that Jesus can enter into him.
Sasa anasema ngoja nirudi tena sasa. Niingie tena ili sasa Yesu aingie tena ndani yake.
So now Jesus has entered into him.
Sasa Yesu ameingia ndani yake.
He's a carrier of the divinity of God.
Ndio anayebeba uungu wa Mungu.
He becomes the carrier of the divinity of God.
Naye anakuwa mbebaji wa uungu wa Mungu.
So he goes into a dry place and he makes that dry place to become wet place.
Kwa hiyo anakwenda katika mahali pakame, na anaifanya pale mahali pakame pawe pameloa.
Why?
Kwa nini?
Because it's not by power, it's not by might, but by the Spirit of God.
Kwa sababu sio kwa nguvu wala kwa uweza, bali kwa Roho wa Bwana.
Ladies and gentlemen, the reason why you are failing, the reason why you are failing is because you have not gone the second time.
Mabibi na mabwana, sababu ya kushindwa kwako, sababu ya kushindwa kwako ni kwa sababu hujarudi mara ya pili.
Baraka come here. David, now from Baraka he has become David.
Daudi sasa amekuwa Daudi.
He's now David.
Sasa ni Daudi.
David became the most successful king in Israel.
Daudi akawa mfalme aliyefanikiwa sana Israeli.
Didn't lose any battle.
Hakuwahi kushindwa vita yoyote.
The only battle that looks as if he lost
Na vita ambayo ni kama vile alionekana ameshindwa
was because the people came like thieves.
kwa sababu watu walikuja kama wezi.
Are you hearing me now? He didn't lose any battle.
Mnanisikia? Hakuwahi kushindwa vita yoyote.
Why?
Kwa nini?
David will not do anything without inquiring from God.
Daudi hakufanya chochote pasipo kumuuliza Bwana.
He must go inside.
Ilikuwa ni lazima aingie.
The reason why the business is not moving may be because you have not asked God.
Kwa sababu kwa nini biashara haiendi? Kwa sababu hujamuuliza Mungu.
God is not there.
Mungu hayupo hapo.
It is you yourself.
Ni wewe mwenyewe.
You are too full of yourself.
Umejaa wewe mwenyewe.
Unajiona kwamba unaweza mwenyewe.
You think you can do by yourself.
Ah, mimi na hela.
I'm going.
Wakristo hawezi kufanikiwa kwa ajili ya hela.
Christians can never succeed because of money.
Shetani yuko nje hapo, Meza hela yako yote.
The government can take all your money.
Kufanikisha maishani hapo nje, kufanikiwa maishani yako hapo nje, hata kama una hela, lazima upeleke hela yako kwa Yesu Kristo kwanza.
For you to succeed out there, for your life to succeed out there, even if you have money, you must bring your money to Jesus Christ first and tell Jesus, what can I do with this money?
Mwambie Yesu Kristo, nifanyaje na hii hela? Nifanye biashara aina gani?
What business should I do?
Usikukurupuka.
Don't just go.
Don't do it by yourself.
Usifanye mwenyewe.
Ukisimama by yourself, you will maintain yourself standing.
If you stand by yourself, utajiona ni wewe uliyesimama.
If you go by yourself, you will maintain yourself there.
Ukienda mwenyewe utakuwa peke yako huko nje.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. But if you go with God, the Bible says, all things are possible to them that believe.
Hallelujah. Lakini ukienda na Mungu, Biblia inasema mambo yote yawezekana kwa wale waaminio.
He is a believer.
Yeye ni muamini, anaye Yesu.
He has Jesus. He has gone into economic business company.
Ameenda mahali pa biashara, ameanza shamba lake.
He has started his farm. Let me tell you something. Thank you.
Ngoja niwaambie kitu.
Go and sit. I will call you again.
Nitakuita baadaye.
Watch this. This year is a blessed year for me.
Mwaka huu mwaka wa baraka sana kwangu.
Hallelujah.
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 Last year, if you remember, I was here and I told you I lost 40 million
Mwaka jana, kama mnakumbuka, nilikuwepo hapa na nikawaambia nimepoteza milioni 40 katika kilimo.
in farming. How many of you remember?
Wangapi wanakumbuka?
I said it. I don't hide.
Nilisema
Now, until I was discouraged.
mpaka nikakata tamaa.
But towards the end of the last year,
Wakati mwaka jana unakaribia mwisho, Mungu akaniambia
God told me it's a year of an open door.
ni mwaka wa mlango ulio wazi.
And he told me that now it's time for farming.
Na akaniambia sasa ndio majira ya kulima.
Oh, it's time for farming.
Ni majira ya kulima.
Before, I went myself.
Kabla nilienda mwenyewe.
Apostle Ndegi.
Mtume Ndegi.
I went myself because I love farming.
Nilienda mwenyewe sababu najua kilimo.
I love keeping animals.
Napenda kufuga.
There is no any type of animal you want that you can't find for me.
Yaani kila aina ya mnyama utamkuta kwangu.
You find them.
Utawakuta.
You find turkey.
Utawakuta bata mzinga.
You find goose.
Utawakuta bata bukini.
You find bikini. Yes, bikini, all of them.
Bukini.
Goose is different from bikini, lakini. Goose and bikini, they are different type. All of them, they are there.
Lakini hao wote anao.
Goat, cows, all of them.
Ng'ombe, wote.
Then last year, I jumped into farming.
Na mwaka jana nikaingia kwenye kilimo.
I went to a place called Katesh.
Nikaenda mahali kunaitwa Katesh.
Then I got a lot of land
Nikapata ardhi kubwa
and in Kilimanjaro West.
na kule Kilimanjaro Magharibi.
Then I invested.
Halafu nikawekeza.
Lost all.
Nikapoteza kila kitu.
Until I said, no way, I'm not doing it again.
Mpaka nikasema sitarudia tena.
But towards the end of the year, when God told me it's the year of an open door,
Lakini wakati nakaribia mwisho wa mwaka, Mungu akaniambia ni mwaka wa mlango ulio wazi.
go into farming.
Nenda ukalime tena.
I spoke to my president, sitting down there, and I told him about this.
Nikaongea na rais wangu ambaye amekaa pale chini, nikamweleza habari hii.
Then guess what happened?
Alafu angalia kilichotokea.
God told me specifically,
Mungu akaniambia kwa umakini kabisa, nenda Katesh
go to Katesh and plant as you have never planted before.
na panda kuliko ulivyowahi kupanda huko nyuma.
You won't believe it. The maize that I harvested this year, the corn that I harvested this year,
Huwezi kuamini. Mavuno niliyoyapata ya mahindi mwaka huu,
nobody in that area harvested it.
hakuna aliyepata katika ile eneo lote,
Because he told me.
kwa sababu aliniambia.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
When he speaks to you
Anapokusemesha, anapokuambia
and you do what he says,
na ukifanya alichosema,
something will happen.
kuna jambo litatokea.
You may have discouragement around you,
Unaweza ukawa na watu waliokata tamaa wamekuzunguka, wana uchungu kama Petro.
like Peter. Like Peter. He told Peter,
Unafahamu Peter? Petro alimwambia Petro, njoo.
come. Peter stood up and started to walk on the water.
Na Petro akasimama akaanza kutembea juu ya maji.
Only disciples that walk on the water.
Ndio mwanafunzi pekee aliyotembea juu ya maji.
All of them in the boat could have walked on the water.
Wengine wote pia wangeweza kuingia katika maji.
If they say, me too, I want to come.
Kama wangesema na mimi pia nataka kuja, na mimi pia nataka kuja, wote wangeweza kutembea juu ya maji.
Me too, I want to come. All of them could have walked on the water. But no matter what happened,
Haijalishi kilichotokea, Petro alitembea juu ya maji.
Peter walked on the water. Why?
Kwa nini?
At the word of Jesus Christ.
Kwa sababu ya neno la Yesu Kristo.
Yesu alimwambia kuja, akaenda.
Jesus said come and he did.
Are you hearing me now? So when he tells you
Mnanisikia? Kwa hiyo akikwambia kufanya jambo fulani, fanya tu.
to do something, just do it. In the evening, I'll be talking about obedience in order to harvest.
Jioni nitaongelea utii ili uweze kuvuna.
Because I have two times, so nobody can take it.
Kwa sababu ninayo vipindi viwili namna naweza kuvichukua.
Are you hearing what I'm saying now?
Mnanisikia?
So when you do what he says,
Kwa hiyo ukisema anachosema, ukifanya anachosema, kwa mfano, umekaa hapo, alafu Mungu akasema na wewe,
for example, you are sitting there and God spoke to you and show you something that is not in this house.
akakuonyesha kitu ambacho hakipo hapa.
Put split unit, AC unit in this house.
Labda weka AC katika jengo hili.
Put AC in this house.
Akisema uweke AC katika hili jengo.
Now, physically,
Katika hali ya kawaida
we don't need AC here.
hapa hatuhitaji AC.
The windows are too many.
Kuna madirisha mengi sana.
But God has spoken to you.
Lakini Mungu amesema na wewe.
Who are you to say no?
Sasa wewe ni nani useme hapana?
What will the apostle think about me?
Sasa mtume atanifikiriaje?
What will Mama Lilian think about me?
Mama Lilian atanifikiriaje?
Where are we going to put the AC?
Sasa kama tuweke hapa AC, hamna sehemu ya kuweka kiyoyozi.
There is no place to put the AC. Stop complaining. Do what he tells you to do.
Usilalamike. Fanya alichokuambia ufanye.
You bring the AC here and say, these are the AC for the church.
Wewe nenda kalete hivyo viyoyozi kama vile ni AC za kanisa.
And tell them these are the AC for the church.
Na uwaambie tu kwamba hivi ni viyoyozi vya kanisa.
Are you hearing me now? You have finished your job.
Mnanisikia? Umemaliza kazi yako.
The Bible says, bring your tithe into the house of God.
Biblia inasema leteni zaka zenu nyumbani mwa Bwana.
It didn't say when you bring your tithe, stand with it and see what they do with it.
Hakukwambia ukishaleta fungu la 10 simamia hapo hapo uone wanafanya nalo nini.
Do what he told you to do and leave the rest.
Fanya tu ulichoambiwa ufanye na acha mengine.
So one day, David was in trouble.
Siku moja Daudi alikuwa na shida.
As usual, he went to God.
Kama kawaida akaenda kwa Mungu.
These people have come from the back of the house. They've taken our people.
Hawa watu wamekuja wamechukua watu wetu.
What can I do?
Nifanye nini?
What can I do?
Nifanye nini?
They passed this way.
Wamepita njia hii.
God said, you are going to chase after them.
Mungu akasema utawafukuza.
But don't go that way.
Lakini usiende njia hii, nenda njia hii.
Go this way. Naturally, he should have chased them this way.
Kwa akili ya kawaida angewakimbiza kwenda njia hii na angeangamizwa.
And they could have been destroyed. We are getting destroyed because we don't hear God.
Tunaangamizwa kwa sababu hatumsikii Mungu.
We don't let him tell us what to do.
Hatumruhusu atuambie cha kufanya.
So you go in first, you are saved.
Kwa hiyo unaingia ndani kwanza, unaokolewa.
Then when you are saved, when you want to go out, you don't start with going out.
Na ukishaokolewa, ukitaka kutoka, huanzi kwa kutoka.
You go in the second time.
Unaingia ndani mara ya pili, unatiwa nguvu, halafu unatoka.
Be empowered, then you go out and find pastor.
Na ndipo utapata malisho.
And I'm going to finish with that.
Na kwenda kumaliza na hilo.
What is it to find pastors?
Kutapata malisho ni nini?
It simply means and find food.
Maana yake kupata chakula.
And find food.
Na kupata chakula.
So that means Christians, they don't have food today.
Maana yake Wakristo ambao hawana chakula leo, napoongelea chakula,
When I talk about food, pastor, it includes your houses, your clothes, everything that makes you happy.
maana yake nyumba zako, nguo, kila kitu kinachokufurahisha.
The reason why you don't find it,
Kwa nini hatupati vitu hivyo?
the reason why you don't find it is because you don't go in the second time.
Kwa nini hatupati hivyo vitu? Kwa sababu hatujaingia kwa Yesu mara ya pili.
Go in the second time.
Nenda mara ya pili.
Go to your closest place.
Nenda katika mahali pako pasiri.
You don't need to use 3 hours there.
Hauhitaji masaa matatu.
Let me tell you something.
Ngoja nikwambie kitu.
3 minutes is too much.
Dakika 3 ni nyingi.
Go in there.
Ingia,
Let your heart be connected to God and tell him, I want to do this.
ungamanisha moyo wako na wa Mungu na umwambie nataka kufanya hili jambo.
What do you think? All this one that you fast for 21 days and nothing happened.
Unafikiria nini? Mara nyingine unafunga siku 21 na hamna kinachotokea.
There's somebody that is sick here.
Kuna mtu ambaye ni mgonjwa hapa.
You have a serious sickness. You have a serious sickness.
Una ugonjwa mkubwa
And you fasted for a long time.
na umefunga kwa muda mrefu.
Are you hearing me now? But nothing is happening.
Mnanisikia? Na hakuna kilichotokea.
You know why?
Unajua kwa nini?
Because you are doing it by your power.
Kwa sababu unafanya kwa nguvu zako.
You do it by hearing God.
Unafanya kitu baada ya kumsikia Mungu.
When you hear God, something happens.
Unapomsikia Mungu, kuna jambo litatokea.
Rise on your feet.
Simama kwa miguu yako.
Rise on your feet.
Simama kwa miguu yako.
Rise on your feet.
Simama kwa miguu yako.
That give me 5 minutes. That 5 minutes is too much.
I want you to appreciate God.
Wamenipa dakika 5 na hizo ni nyingi mno. Nataka kumshukuru Mungu.
Appreciate God for what you have learned today.
Mshukuru Mungu, mpigie Bwana makofi kwa yale aliyofanya leo.
Because when you come to the church, you should learn the word of God that will transform your life.
Unapokuja kanisani, unapojifunza neno la Mungu ambalo litageuza maisha yako.
Hallelujah.
Hallelujah.
Now, if you are there, you have not taken the first step, the first going in
Sasa kama uko hapo hujachukua ile hatua ya kwanza, kuingia kwa mara ya kwanza, kuokolewa, naomba uje haraka.
to be saved, I want to come forward quickly.
Kama hujaokoka, uko hapa na hujaokoka, tafadhali njoo haraka uweze kuokoka.
You are there, you are not saved yet. You want to take the first step by like Baraka.
Unataka kuchukua hatua ya kwanza kama Baraka,
Can you wave your hand and come here quickly?
uje haraka kama hujaokoka, usikose hii fursa.
You know they give you 5 minutes, eh? And I want to use 3 minutes.
Ni dakika 5 tu utabadilishwa.
You are not born again. Come forward now.
Kama hujaokoka tafadhali dakika 5,
You have not gone in to receive Christ. Come forward now.
karibu mpokee Yesu.
That's the first step.
Mshangilieni Mungu. Hii ni hatua ya kwanza.
That is the first step.
Hii ni hatua ya kwanza.
You must go in first and be saved.
Lazima uingie kwanza na uokolewe.
Thank you, Mama. Anybody else?
Na mwingine yeyote?
Anybody else? Quickly, don't waste the time.
Mwingine yeyote?
These people, they are looking at me. Come, anybody else?
Kama kuna mwingine anataka kuokoka,
Even if you are up there in the gallery, you want to be saved, you can come down quickly.
kama unataka kuokolewa kule juu, unaweza ukashuka kwa haraka.
Thank you, my brother. Thank you, thank you, thank you, thank you.
Asante, asante sana.
Yes, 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 yes. Thank you for bringing him.
Asante kwa kumleta pia.
Anybody else? You must do that first one.
Lazima ufanye hilo jambo la kwanza.
You must do that first one.
Lazima ufanye hilo jambo la kwanza.
Anybody else there?
Kuna mwingine?
I'm waiting. I'm waiting.
Ndo subiri.
Anybody else?
Kama kuna mwingine.
At least I need one more person to be saved.
Kuna mwingine anatakiwa kuokolewa.
And you know you need to be saved.
Na wewe unajua kwamba unahitaji kuokoka.
Going to church doesn't make you saved.
Kuingia kanisani haimaanishi kwamba umeokoka.
Praying, being in the choir doesn't make you saved.
Kuwa kwenye kwaya haimaanishi umeokoka.
Being bishop and pastor, all of them, it doesn't make you saved.
Kuwa pamoja nao watumishi wa Mungu haimaanishi umeokoka.
You need to receive Jesus. Anybody else?
Inabidi umpokee Yesu.
Can I pray for them? Are you coming?
Je, unakuja?
All right. Wow. Lift up your two hands.
Inua mikono yako.
Say, Lord Jesus,
Sema, Bwana Yesu,
come into my life.
ingia katika maisha yangu
Today,
leo
I see you and receive you as the door.
na kupokea kama mlango.
So I enter into you.
Kwa hiyo ninaingia ndani yako
I receive you as my Lord
na kupokea kama Bwana wangu
and my personal Savior.
na Mwokozi wangu binafsi.
Today, I'm born again.
Leo nimeokolewa na ni mali ya mbinguni katika jina la Yesu Kristo.
I belong to heaven. In Jesus Christ's name. Amen. Pastor, lay your hand on them.
Amen.
Lay your hand on them. Father, lay your hand on them. Father, in the name of Jesus Christ, this one will never go back.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, hawa hawatarudi nyuma.
They have entered.
Wameingia, wameingia, wameingia na wameokolewa.
They have entered. They have entered. And they are saved. Their names written in the book of life.
Majina yao yameandikwa katika kitabu cha uzima.
Thank you for receiving them, Lord, in Jesus Christ's name.
Asante kwa kuwapokea katika jina la Yesu Kristo.
Church, do you receive them?
Je, mnawapokea kanisa?
If you receive them, give them a big clap.
Tuwapokee kwa kupiga Bwana makofi.
Hallelujah.